Na benki ya NMB, mnasubiri nini sasa? Na NMB kumenoga, na ukionja unanogewa, ukinogewa unaonja tena, na utamu unakuja taratibu mpaka moyoni. NMB oye! Lakini pia tunatambua wafanyabiashara wengi kutoka wilaya zingine na mikoa ya jirani wanakuja hapa kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali, hata kutoka maeneo mbalimbali ya nyanda za juu kusini na hata kutoka nje ya nchi, mfano kama vile Malawi na Zambia, wanakuja kwenye mkoa wa Mbeya kununua bidhaa mbalimbali. Lakini pia hawa ni watu ambao wanasafiri na kiasi kikubwa cha fedha. Kwa leo hii hapa tunapokutana tunafanya uzinduzi huu wa Onja Unogewe, maana yake ni kwamba hatuna namna, tutanogewa tu. Sasa benki ya NMB imekuja na suluhisho la kuweka pesa zako kwenye akaunti na kutumia simu yako na kufanya manunuzi au malipo ya huduma mbalimbali. Hii ni kwamba ni hatua kubwa sana kwa benki ya NMB na ni hatua nzuri kwa wateja wa NMB na wale ambao hawana akaunti, na uhakika watakimbilia NMB ili na wao waweze kunogewa vizuri. Kwa namna moja au nyingine, nichukue nafasi hii niipongeze management ya NMB ikiongozwa na dada yetu Ruth Zaipuna, lakini kwa kushirikiana na team management ya NMB kwa kuja na wazo hili la kibunifu ili kuweza kuokoa fedha za wananchi wengi ambao ni wateja wa NMB. Hivyo mnapaswa kupongezwa sana. Tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sisi tunasema wanyonge tusiwanyonge, ila haki zao tuwape wakiwa hai. Hongereni sana NMB. Benki ya NMB inastahili pongezi zaidi katika hali kwamba kusaidiana katika jambo hili kwamba kufanya malipo salama kabisa pande zote mbili za ununuzi na kwa mnunuaji. Bado mnunuaji anaweza kusaidiwa kwa kupata rejesho la mpaka 10% ya kiasi alicholipa. Hii ni nzuri sana na naamini sasa kazi kubwa imebaki kwetu wateja wa NMB kuendelea kujiunga na huduma hii ya NMB mkononi na kutunza, tuanze kuskani QR zao kwenye sehemu za huduma ili tupate rejesho hili. Mmeona sasa NMB walichokifanya. Kuna skani lakini pia kuna rejesho. Mama, mnavyojua ndugu zangu, ndugu yangu Donatus Richard, ukipewa bili ya 100,000 unalipa, lakini kabla hujaliachia hilo duka NMB wanakurudishia 10,000 kama rejesho lako. Sasa kwa namna hii tutatembeaje na hela nyingi wakati kuna faida tunatembea nayo na hela? Badala yake tembea na simu yenye NMB mkononi ili kazi iweze kuwa nzuri zaidi. Ndugu yangu Donatus, wewe ni jembe kweli kweli. Leo hii uko Mbeya na nikwambie wewe, tunajua ulishaonja ukanogewa na unaendelea kunogewa tu. Na ndugu yangu Straton, wewe ndugu zangu nyinyi mmeonja na mmenogewa, na mimi mkuu wa mkoa nitaonja na nitanogewa na nitaendelea kuonja tena. NMB oye! Akina dada mpo? Akina kaka mpo? Basi muonje na nyinyi mnogewe ili muendelee kuonja.
Kwa namna ya kipekee tunaileta kwenu huduma ya lipa mkononi ya benki ya NMB, ambapo kwa kutumia simu yako ya mkononi ambayo tayari utakuwa umejiunga na benki ya NMB na umejiunga kwenye mfumo wa NMB mkononi, unakwenda kufanya malipo ya bidhaa na huduma katika sehemu mbalimbali. Vile vile kwa wateja ambao hawana account na benki ya NMB, iwapo simu yako imeunganishwa na huduma za malipo ya kutoka kwenye Visa, Mastercard na UnionPay, unaweza kufanya malipo katika huduma za simu, katika huduma za lipa mkononi kwa maana ya QR code, ambapo mpaka sasa tumesambaza hizi QR code zaidi ya 100,000 nchi nzima. Kwa hiyo kwenye hizi QR code mteja wetu anapokwenda akiwa na account kwenye benki ya NMB, akiwa na simu yake ambayo imeunganishwa na NMB mkononi, ana uwezo wa kwenda kupata huduma sehemu ambayo kuna QR code. Kama nilivyosema, tumesambaza 100,000 nchi nzima. Watoa huduma na wafanyabiashara mbalimbali watapatiwa kitu kinaitwa QR code kama nilivyosema, pamoja na namba ya malipo, ambapo kama wateja wa benki ya NMB hawatakuwa na ulazima wa kubeba fedha taslimu, Lakini kwa kuwa tuna simu yako ya mkononi, una uwezo wa kupata huduma. Tujue kwamba huyu mtu kweli ni mfanyabiashara na akaunti yake inapitisha hela na anastahili kupewa mkopo. Kwa njia sahihi ni wewe kuwa na akaunti kwenye benki ya NMB. Ndio maana ya neno onja unogewe. Ijaribu NMB unogewe na ikupe manufaa. Benki ya NMB mpaka sasa hivi kuna Watanzania milioni 6 wametuamini na tunahudumia vizuri sana. Tuna matawi kwenye kila wilaya kwenye nchi hii. Tuna mawakala kila eneo. Una uwezo wa kutumia simu yako. Kwa hiyo huna sababu ya kutokuwa na account kwenye benki ya NMB kwa sababu ufunguaji wake ni rahisi. Ukiwa na shilingi 1000 tu unafunguliwa account na unapewa kadi yako ndani ya muda mfupi sana. Na watu wetu tunaita watu wa mauzo wako wameenea kama hapo, wako wengi tu. Ndani ya dakika 5 unafunguliwa account yako. Baada ya hapo unapata faida hizi ambazo tunazo. Sisi kama benki ya NMB tuna mahusiano mazuri sana na serikali. Utaona kama mwezi mmoja miwili iliyopita tulizindua kampeni ya upandaji wa miti nchi nzima. Hii ilikuwa kwenye lengo la kurejesha kwa jamii, lakini kuiunga mkono serikali kwenye swala zima la mazingira. Kwenye swala la madawati pamoja na masuala mazima ya afya, elimu kwa ujumla, kama mkuu wa mkoa alivyotuomba, hilo tumelipokea na tutakwenda kulifanyia kazi kwa maana ya kutoa support ya madawati na mabati kwenye maeneo ambayo yanahitajika. Kuna utaratibu ambao tumeweka na tumelipokea, tutakwenda kulifanyia kazi bila shida yoyote, kwa sababu sisi ni benki ambayo tuko karibu na serikali, tunawasaidia Watanzania wenzetu.